Okay, naam basi mpenzi msikilizaji na karibu sana mfuatiliaji wa Ulimwengu wa Simulizi YouTube channel ya kwetu ya Mr. Simulizi. Kumbuka tu huu ni mwendelezo wa simulizi yetu nzuri kwelikweli inayoitwa Mama Yangu Ndondocha. Ninayekusimulia langu jina Mr. Simulizi, unaweza ukaniita Uncle Sami. Lakini pia kumbuka simulizi hii imeweza kutungwa na Lega Chapati. Lakini pia kwa maelezo zaidi kuhusiana pia na simulizi zingine nzuri ama pia jinsi ya kuweza kupata kitabu hiki ambacho pia kinajulikana kwa jina Mama Yangu Ndondocha, unaweza pia ukatupigia simu 06 27 40 50 02. Usisahau pia kuweza kusubscribe YouTube ya kwetu, kulike na kushare pia katika video hii. Na kumbuka tu tulipokuwa tumeishia ilikuwa ni baada ya kijana Samson kuweza kuingia chumbani kwake, lakini pia kuweza kutazama uvunguni, katika uvungu wa kitanda chake, kuweza kuangalia kile chungu chake. Aliweza kuona pia kitu cha kushangaza, na kilichoendelea basi karibu uweze kufahamu zaidi. Nilipoamua kutazama uvunguni mwa kitanda changu nimeweka vitu vyangu, nilipoinama nikafunua kile chungu, sikuamini macho yangu kwa kile nilichokiona, kwani niliona fedha nyingi sana zimejaa. Oh, asante, asante Mungu wa kuzimu kwa kunipa pesa. Nitakupa kila kafara utakalo. Niliongea huku nikicheka sana. Zile pesa nilizitoa huku nikianza kuzihesabu huku nikiwa nimekaa kitandani. Kwa haraka haraka niligundua kuwa ni shilingi milioni 100. Kiukweli nilifurahi sana. Baada ya kuzihesabu na kujua idadi ya fedha zile, niliinua mkono wangu wa kulia nikaonyesha ishara ya pembe mbili kama saluti kwa Lucifer. Kisha niliinua vidole viwili juu kama kumwabudu na kumsujudia. Ishara zote hufanywa na chama cha waabudu mashetani, yani Freemason. Baada ya hapo nikatoa milioni 50, kisha nusu yake nikairudisha uvunguni. Nikiwa na tafakari, ghafla nyoka akatoka uvunguni mwa kitanda nikokuwa pia nimehifadhi tunguli zangu. Nikiwa naendelea kumtazama yule nyoka mkubwa, mara akageuka na kuwa Maimuna. Samson, kuna kitu nataka nikuulize. Hivi unataka ufungue biashara gani? Mimi nilikuwa nataka nifungue hoteli ndogo. Nitakuwa nauza supu, vinywaji na kadhalika. Aha, sawa. Kama unataka ufanye hivyo, lakini kwanza nunua nyumba. Alafu ukipika supu ni lazima uchanganye na nyama ya binadamu. Hivyo basi utalazimika uwe na chumba cha kuhifadhia maiti na vichwa na miguu na mikono. Tumeelewana? Sawa, nimeelewa. Lakini je, hawatagundua kuwa nimechanganya nyama za binadamu? Oh, hapana Samsoni, zitachunwa, hivyo kugundulika sio rahisi. Hivyo wateja watajaa sana endapo ukifanya hivyo. Okay, sawa. Yalikuwa ni majadiliano yangu na Maimuna. Mara baada ya maongezi ya muda, nilitoka chumbani kwangu nikamkuta mama yangu akiwa anakula. Niliwaza jinsi ya kumweleza mama kwamba nataka ninunue nyumba na kufungua hoteli. Mama, nilimuita huku yeye akinitazama usoni. Be, mwanangu Samsoni, unasemaje? Aliniuliza mama huku akisubiri jibu kutoka kwangu. Mama, najua bado una majonzi ya kufariki kwa dada Tumpe. Yote kwa yote tuyaache yapite. Niliongea huku nikiwa nimekaa kwenye kiti. Aha. Mwanangu, sawa, nakusikiliza, endelea. Ya mama, mi nimeenda benki kukopa pesa ili nianze biashara na pia lengo lingine nataka ninunue nyumba, tuondokane na fedha hizi mtaani mama. Niliamua kumdanganya mama, maana sikutaka ajue kuwa nina fedha za majini Na sikupenda agundue kwamba naishi na jini ndani ili ibaki kuwa siri yangu. Samsoni mwanangu, umekopa, utarejesha na nini? Maisha yetu ndo haya haya mwanangu. We mwenyewe unajua kwamba tumetoka kwenye msiba na wewe umekopa. Mwanangu, utakuja kuuziwa nyumba, mashamba. Kweli Samsoni, unataka tukaishi wapi? Kwa nini unajichukulia maamuzi wewe mwenyewe? Hapana mama, tutarudisha kupitia biashara, wala usiogope. Sawa, mimi natoka nje ya mada. Hivi Samsoni, tangu umeanza kuvaa madubwana yako hujawahi kuyavua, kwa nini? Mama, sasa hapo unahisi mengine, si ndio hivyo? Mi namwachia Mungu mwanangu, mimi siongei mengi. Kwa hiyo mama, mi nipo kwenye swali langu. Je, kila mtu anayevaa vitu kama hivi kila siku abadilishi, kwani atakuwa mchawi? Ni swali nilomuuliza mama. Sijui wewe mwenyewe na Mungu wako, maana hata mimi ukinidanganya sioni unaoyafanya, lakini Mungu ndio anajua. Ipo siku utaumbuka. Na kuhusu hiyo biashara yako kafungue, na hiyo nyumba kanunue, lakini sitaki unipe nyama zako, maana sikuamini. Aliongea mama huku nikibaki na maswali kichwani. Je, mama amegundua ya kwamba mimi naishi na jini chumbani mwangu? Sikujali, nilitoka kuelekea kwa madalali ili nikaagize nyumba. Nilitembea hatua chache, maana hapakuwa mbali kutoka pale nyumbani hadi hapo kwa madalali. Nilipofika niliwakuta walinikaribisha kama mteja. Kaka Chamchoni, karibu. Asante. Vipi wazima? Chichi tuko poa, karibu kaka. Asanteni sana. Lakini nilikuwa nina shida. Shida gani kaka Chamchoni? Nilikuwa natafuta nyumba ya kununua. Oh, nyumba. Nyumba, toto nyumba. Aiyeye. Hamna shida, umepata, umeshapata kabisa. Kuna nyumba inauzwa ina vyumba 10. Hey kaka, kuna nyumba inauzwa ina vyumba 10. Inauzwa bei gani? Eba. Haiuzwi hata hela nyingi. Kaka mjomba we. Inauzwa milioni 40. Oh, basi safi. Je, tunaweza kwenda kuiona? Nka unaweza twende. Maana kutoka hapa hadi huko sio mbali. Sawa, twendeni tukaiangalie. Ya, niliongea huku safari ya kwenda kuangalia nyumba ilianza. Tulitembea masaa kadhaa, tukawa tumeshafika eneo husika, huku mimi nikiwa na begi langu. Mwenyeji wangu aliyefahamika kwa jina la Hasani akagonga geti moja kubwa sana. Kiukweli mwanga kubadilisha maisha niliuona. Mara baada ya kuiona nyumba ile, aligonga Hasani, ndipo tulipopokelewa na sauti ya mwanamke. Karibuni, alisika mwanamke yule huku akifungua geti. Hasani, karibu ndani jamani. Achante nachukuu. Kiukweli mimi chonkaji. Jamani kaka, kwani usiwe mkaaji wakati wewe ni mwenyeji wetu hapa jamani? Mi nkuja tu kuletea mteja nyumba, kama bahati tu ndio kamwaje aione. Basi sawa, njoni tuzungumzie ndani, si unajua mali za familia. Ya sawa, haina shida, tunaweza tukaongelea ndani. Nilidakia huku tukiingia ndani. Kiukweli nyumba ile kuiangalia tu iliniridhisha kuinunua, sikutaka hata kuikagua. Jamani, karibuni ndani wageni. Tulikaribishwa na wanafamilia wale huku tukikaa kwenye makochi. Jamani, shikamoni. Marahaba, karibuni. Asanteni, mi naitwa Samsoni. Ya, nimeletwa na Bwana Hasani baada ya kuambiwa kuwa nyumba hii inauzwa. Ndiyo, kiukweli nyumba yenyewe ndio hii hapa, ina vyumba 10. Okay, sawa, nashukuru. Nimetajiwa bei kwamba inauzwa milioni 40. Ya, ndio hiyo hiyo, nje ya dalali ambaye ndio Hasani. Sawa. Hiyo haina shida. Nilijibu. Wakati nikijibu, ghafla nijihisi kutembelewa na kitu kichwani mwangu. Kwa hali hiyo niligundua kwamba funza walishajaa. Hapo nilifikiria sasa jinsi ya kuwatoa. Akilini mwangu nilijua kuwa majini yanapenda kukaa chooni.
Oh, samanini jamani, naomba kuuliza choo kipo wapi? Ah, kipo huku, hapo utakata kulia. Walinielekeza huku mimi nikiinuka na kuelekea chooni. Nilipofika nilitamka maneno yangu kama kumuita jini Maimuna, kosolipa Maimun. Neno kosolipa kwa Kiswahili fasaha ni njoo jini. Nilipoita akaja kama binadamu, akanivua kofia, akaanza kunifyonza wale funza, na kadri alivyokuwa akinifyonza wale funza ndivyo shimo lilivyokuwa linazidi kuwa kubwa. Alipomaliza akanivalisha ile kofia. Lakini Maimuna, nimekuja kununua nyumba na nyumba inauzwa milioni 40, zaidi kwenye begi na milioni 50. Samsoni, unakuwa kama hujiamini, hebu katazame kwenye begi lako, pesa zimeongezeka. Na hata nyumbani kwenu, chumbani kwako pesa zimejaa. Sijui kama utazitumia leo na kuzimaliza. Aliongea Maimuna huku akicheka.